Lakini nyenzo nyingine katika malezi, ili tufanikiwe mitaa yetu ikae sawa, watoto wetu pia tuwafundishe au tuwachagulie marafiki. Hiki nako ni kipengele muhimu sana ambacho Mtume amekizungumza kwa urefu sana. Mtoto wako uhakikishe hata anayesuhubiana naye ni mtu sahihi. Sasa yule ambaye mtoto wake hayuko katika njia ya usawa, maanake atakuwa mtoto mkorofi, atakuwa hana rafiki. Kwa hiyo mzazi na yeye itabidi ajikurupue, amweke sawa mtoto wake ili apate rafiki, au mtoto mwenyewe itabidi ajikurupue kukaa sawa ndo akae rafiki. Mtoto ambaye ni mkorofi akitengwa na kila mtoto, kila mtoto akawa anapupia kutafuta rafiki mwema, ina maana mkorofi atakuwa hana rafiki. Kwa mkorofi naye ili awe ima atabaki na wakorofi wenzake ndo awe marafiki zake, au na yeye atajikurupua awe mwema apate rafiki. Itakuwa kigezo cha kupata rafiki ni wewe uwe mwema. Na hiki ndicho alichokisema Mtume, almar'u ala dini khalili, mtu anakuwa katika mwenendo na tabia za rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, mmoja wenu aangalie ni nani anamfanyia rafiki. Mtume anasema, bali Mtume katika mfano mwingine amesema mfano wa rafiki mwema na mbaya ni sawa sawa na muuza miski na yule mpuliza muhunzi, mpuliza vyuma, mfua vyuma. Ukikaa na mfua vyuma utapata hayo machechea chechea ya moto, utapata kupu lake, na ukikaa na muuza miski utapata harufu harufu yake. Ndio mfano wa rafiki mbaya na rafiki mwema. Sio kwamba mfua vyuma ndo mtu mbaya, la, ni mfano Mtume ameuweka kwamba ukikaa na rafiki mbaya basi na wewe utaathirika na tabia zake, ukikaa na rafiki mwema na wewe utaathirika na tabia zake. Na tena itambulikane kwamba mtu mbaya ana nguvu kumuambukiza mwema ubaya kuliko mtu mwema kumwambukiza wema mtu mbaya. Yaani mtu mbaya ana nguvu mara moja kumwambukiza mtu mwema ule ubaya wake kuliko yule mwema kumwambukiza ule ubaya. Ni ngumu sana kumshajihisha mtu kumfanyia dawa mpaka akaja katika mstari, ni ngumu, ni kazi kubwa kuliko kumshawishi mtu akaingia katika mstari sio, akaingia katika upotofu. Ni rahisi sana. Ndio anasema maulama wenye hikma, adwa albalidi ila aljalidi saria kaljamri yudha'u fi ramadi fatakhmud. Mtu mjinga kumwambukiza ujinga mwerevu ni rahisi sana, ni kama kaa la moto unavyolitia kwenye jivu, nalo linafanya nini? Nalo linageuka jivu, linazimika. Kwa hiyo mtoto achaguliwe rafiki kukaa naye, rafiki wa kuambatana naye. Usije kuwa una rafiki zake ni watu wahuni wahuni, wachukua mbwa, wavuta bangi, rafiki zake wizi, na wewe unamwachia mtoto ndo anaenda na watu kama hao. Ndo maskini unaona mtoto anaenda anarudi, anaenda anarudi, kumbe wale rafiki zake wanamfanyia vitendo vibaya, mpaka unakuja kushtuka, kumbe wale rafiki zake walikuja wanakuja kumchukua hapa ndo walomfanyia mambo ya ajabu ajabu. Wapi umekosea? Kwa hiyo jambo lingine hili, ili tufanikiwe katika malezi, tuwachagulie watoto wetu marafiki waliokuwa sahihi.